Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa huu wa Mbeya, kwa kutambua umuhimu wa kipindi hiki ambacho sisi kama Wakristo na sisi kama Waislamu tuko katika kipindi cha mfungo mtukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa upande wa Wakristo pia tuko kwenye Kwaresma. Kwa hiyo tukasema ni muda mwafaka kabisa kwenda kuwatembelea watoto wetu hawa ambao wako kwenye mazingira magumu, kuja kuangalau kuwapa moyo na kuwashika mkono. Tumewaletea kitu kidogo hiki ambacho tunaamini kabisa kitawasogeza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo sisi wito wetu ni kwamba taasisi zingine za serikali, kuna taasisi za serikali zingine, watu binafsi ambao wanadhani wanaweza kufika hapa kuja kuwaona hawa watoto, wafike ili waweze kuwasaidia. Watoto hao wanahitaji misaada kama ambavyo umeona, pia wanahitaji madawa. Kuna wengine kule kidogo wana shida shida, wanaumwa. Kwa hiyo niwakaribishe, nichukue nafasi hii kuwaomba wenye uwezo wajitokeze, wafike hapa waone hawa watoto.
Hapa ndani pana vituo viwili. Kuna kituo hiki cha mazingira magumu ambacho ndio tunaingia kwa getini. Hiki kingine cha pili ni kituo cha watoto walemavu na yatima. Hiki kituo cha kwanza ambacho watoto wanakuja wale ambao wanajikuta wameshafika Mbeya, hawajui waelekee wapi. Kwa hiyo wanaenda kituo cha polisi au ustawi wa jamii, ndio hao wanatuletea hawa watoto hapa, lakini wanakaa hapa kwa muda, ni temporary tu, wanapoendelea na mawasiliano ili apate kurudi kwao walikotoka. Hawa ni wa temporary. Lakini hiki kituo cha pili chenyewe ni cha kudumu, cha watoto yatima na walemavu. Hawa watoto tunawapata kwanza, kuna vituo vingine ambavyo wanawapeleka watoto kuwafanya mazoezi kila mwezi. Sasa hawa watoto walionekana wanaishi na akina bibi waliochoka kabisa, hawezi kuwapeleka kuwafanyia mazoezi kwenye vituo hivyo. Ndio father alipoamua kuomba msaada kwa hao wenzetu wazungu wampatie hela akajenga hicho kituo. Ndio hicho kituo cha watoto walemavu na yatima. Lakini baada ya kujenga ndio kuna watoto wengine wanaongezeka, sio wale ambao walianza. Watoto hawa changamoto zao ziko nyingi, nitazitaja chache yetu. Kituo hiki hakina mfadhili mpaka sasa hivi. Tunategemea watu mbalimbali wanaoguswa na huduma yetu, ndio wanaokuja na chochote, kama tunavyoona hivi nyinyi mlivyojitoa kwa moyo wenu wa upendo kutuletea vyote hivi. Tutakula mwaka mzima. Tunasema asanteni sana kwa upendo na kwa ukarimu mlionao.
Pia jumuiya hii inawalea watoto yatima wale ambao wako majumbani, na hawa watoto wako kwenye mazingira magumu. Hapa tumewaleta watoto wachache, lakini tuna watoto zaidi ya 100. Jumuiya iliona kwamba hawa watoto wanazunguka mitaani, kwa hiyo ni wajibu wetu kuwafata majumbani na kuwapatia misaada. Hivyo tunatoa shukrani nyingi sana kwa TRA waweze kuweza kutusaidia zaidi ya hapa na taasisi nyingine, kwa sababu sisi taasisi yetu.
Sisi pale tuna changamoto ya jengo. Kwa maana nyingine, sisi tutakuja kutembea kwenye ofisi yenu, lakini na nyinyi tunawaomba mje kutembea kwenye kituo chetu, mje kuona yale mazingira halisi. Yawezekana mkawa na nyinyi kama sisi tutakavyoenda kuwa wadau wa TRA, na nyinyi mkawa wadau wetu, tukasimamisha jengo letu. Ramani tunayo, ile BOQ ipo, na nadhani tathmini ya lile jengo ambalo tunatamani kulijenga ni na gharimu kama milioni 256, ambao tukishirikiana kwa pamoja sisi ndugu zetu BAKWATA na taasisi nyingine, tukilifanya hilo jambo pale, jengo tutalijenga na tutakuwa tumefanya jambo kubwa.
Kwa hivyo hili lililofanywa na TRA ni sehemu nzuri kabisa kabisa ya kuangalia malezi ya vijana hawa, na hili lililofanywa na TRA ni namna nzuri pia ya wao TRA kujenga mahusiano mazuri kama ambavyo wanafanya sasa hivi, kuwa na mahusiano mazuri na jamii, upendo na kuonekana kwamba TRA ni chombo hasa cha wananchi na sio chombo ambacho labda kiko pale tu kwa ubavu, mabavu na vinginevyo.